Mr. Obinna. Saa hii kama crocodile imetoka kwa maji ikasema imeona hapa hippopotamus iko na mimba, ndugu yangu usipinge, wewe hujakaa kwa maji, kubali. Sifuna ndiye aliandika zile vitu 10 point agenda. Oburu aliandika, Gladys Wanga aliandika, Junet aliandika.
No. No.
Na mbona saa hii walikuwa wanasema zile vitu zilikuwa pale ndani? Masaa juu nani secretary general alikuwa anaandika. Raila Amolo Odinga hakuwa anajua Oburu anajua kuandika, alikuwa anajua. Junet pia alikuwa anajua kuandika. Ukweli ama si kweli?
Ukweli.
Na Gladys Wanga pia alikuwa anajua kuandika. Lakini alimwambia SG andika hizi vitu. Unaona? Akaandika. Na wakakuwa na agreement na duration. Duration ili expire before the date. Gladys Wanga na huyu Junet wakaras kwa media. Wakaenda kusema hiyo kitu hakuna expiry date. Itaenda ita extendiwa mpaka 2027. Dem amekuja kwa nyumba yako. Amebeba hiyo nguo yake ndogo kwa mkono yake. Kwa mkono yake. Na ameingia kwa bedroom yaani ameingia kwa bedroom yako. Kuna kitu tunaongea na yeye tu kwa tena? Hakuna. Ndiye kama hii timu ya Oburu Odinga. Wameshaingia kwa bedroom ya Ruto. Sasa wanaenda kubageni nini? Alafu usiwahi kuniuliza swali kama hii ati watapewa deputy. Na wamesha kubali. Watapewa nini? Wacha waimbe wimbo ya Ruto, waende naye nyumbani because ni one term.